Je, unafahamu kuwa miaka 555 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, adhabu kali sana iliyoitwa Brazen Bull, yani ng'ombe wa shaba, ilivumbuliwa? Mtu wa kwanza kufanyiwa jaribio la adhabu hiyo alikuwa mvumbuzi mwenyewe. Adhabu hiyo ilihusisha mtu kuingizwa ndani ya sanamu hilo la ng'ombe, kisha moto mkubwa kuwashwa chini yake. Muundo wa sanamu hilo la shaba uliundwa kwa namna ambayo yule anayeadhibiwa anapopiga kelele, sanamu hilo lingetoa mgurumo unaofanana na wa ng'ombe. Perilos, mchongaji sanamu Mgiriki, alivumbua sanamu hilo la shaba ambalo lilitumika kama adhabu. Alipowasilisha uvumbuzi wake kwa mfalme wake dikteta Phalaris, ili mfalme kuthibitisha ufanisi wa adhabu hiyo, mfalme aliamuru mvumbuzi wake kuingizwa ndani ya sanamu hilo na kuwa jaribio la adhabu hiyo. Mfalme alipenda sana adhabu hiyo na kuitumia mara kwa mara. Hatimaye, baada ya utawala wake kupinduliwa, yeye mwenyewe aliuawa kwa kutumia sanamu hilo la ng'ombe wa shaba. Sasa unafahamu. Kumbuka hiki ni kizingiti cha ukweli. Naendelea kufuatilia 001 FM ili kufahamu zaidi. Mimi ni Ibrahim Jodia.